Asante. Kwa majina naitwa Richard Mgaya, ni mkazi wa Njombe. Najishughulisha na shughuli za usindikaji kwa maana ya uongezaji thamani wa bidhaa za kilimo. Kwa sasa tunafanya uongezaji wa thamani wa zao la tangawizi. Tunakausha tangawizi, tunasaga, tunapaki kwenye package maalum, tuna supply kwenye maduka. Lakini pia tunafanya uongezaji wa thamani wa mazao ya mahindi, ulezi, soya, kwa maana ya kwamba tunatengeneza lishe. Lakini pia tunaongeza thamani wa mazao ya karanga pamoja na nyanya. Nashukuru kwa kongamano hili ambalo kwa leo linafanyika katika mkoa wetu wa Njombe, kwa sababu ni kongamano muhimu sana ambalo kwa sehemu kubwa sisi kama vijana linatupa mwamko kuona kwamba vijana wenzetu wa sehemu zingine, kwa mfano hapa ilipo leo kuna vijana ambao wametoka Kilolo, kuna vijana ambao wametoka Mafinga. Sasa tumejifunza kwamba kumbe wenzetu Mafinga wameziona fursa zilizopo kwenye kilimo na namna ya kutembea katika mnyororo wa thamani wa mazao yatokanayo na kilimo. Kwa hiyo hata sisi sasa kwa Njombe tumepata mwamko kwamba kuona kwamba tuangalie mazao gani sasa na sisi tunaweza tukaongezea thamani, kwa sababu ukiangalia Njombe tunalima tangawizi, Njombe tunalima nyanya, Njombe tuna parachichi, Njombe tuna ulezi. Kwa hiyo kumbe hata sisi sasa tunaweza tukaondoka zaidi kwenda kusonga katika level za juu za kuongeza thamani mazao yatokanayo na kilimo. Lakini tunatoa wito kwa serikali, hili kongamano limefanyika katika level kama ya kitaifa. Sasa basi tuone basi viongozi wetu wa mkoa na wa wilaya pia washuke chini na haya makongamano ili tuweze kufikiwa vijana wengi zaidi, kwa sababu sidhani leo kama kuna vijana wote wa mkoa wa Njombe wako hapa, ni baadhi tu. Kwa hiyo basi serikali sasa ione kwamba iko haja ya kushuka na haya makongamano hata katika level za chini ili ziweze kuwafikia hata vijana ambao wako kijijini, ambao kimsingi ndio ambao wanalengwa, ambao wana uwezo kweli wa kushika fursa iliyopo katika kilimo. Lakini pia vijana tupewe taarifa za fursa zilizopo katika kilimo kwa wakati. Kwa mfano kama sasa ukiangalia hapa leo hii ndio tunakuja kugundua kwamba kumbe kuna vitu kama hivi, kuna vitu kama hivi. Kwa hiyo kama serikali ikachukua jukumu la makusudi la kuweza kuwafikia vijana hata waliopo pale vijijini, kwa maana ya kongamano yakashuka katika level za mikoa, level za wilaya, hata kata, sio mbaya, ili kuweza kuwapa hamasa vijana wengi ambao wana uwezo wa kuingia katika swala zima la kuchukua fursa za kilimo. Lakini pia serikali ifanye juhudi za makusudi sasa kupitia halmashauri kutenga maeneo maalum kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya vijana, kwa sababu vijana wengi tunatamani kuingia kwenye kilimo lakini tunashindwa. Sasa tunapata wapi resources? Unakuta nimetoka chuo mwaka juzi au mwaka jana, sasa napata wapi mimi fedha za kusema nanunua shamba? Lakini kama inatokea kwamba serikali inafanya juhudi za makusudi, inatengeneza ploti ambazo kijana atatumia ile kulima, lakini atakuwa analipa ushuru kupitia halmashauri, itaweza kuwafikia vijana wengi na kuwapa elimu vijana kwamba kilimo isionekane kwamba ni adhabu, kwa sababu tumeona kwamba jamii zetu zinaona kwamba kilimo ni kama cha wazee, kilimo ni kama watu wakiangalia kwenye mashuleni kwamba mtu akifanya kosa fulani adhabu yake aende akalime. Kwa hiyo ile inajenga mind za watu kwamba kilimo ni adhabu. Sasa ifike mahali kwamba kilimo sio adhabu, kilimo ni shughuli, ni biashara ambayo inaweza ikamtoa, kama ambavyo mweleo Mheshimiwa Naibu Waziri alivyokuwa anasema kwamba matajiri wakubwa, ametutajia pale matajiri wengi ni wakulima. Kwa hiyo ile sasa inatupa sisi hamasa kwamba kumbe hiki kilimo tunachokichukulia kawaida sio kawaida tena, inabidi tufanye kwa makusudi kwamba tuweze kutoka. Asante sana.